Habari zenu. Naitwa Hudhaifa, natokea Tanzania na naishi Guangzhou.
Kwanza naomba uniambie umekuja lini kutoka Tanzania na baada ya kuja kutoka Tanzania ni utaratibu gani uliofuata?
Actually niko na wiki 2 kutoka nimekuja kutoka Tanzania, labda ni wiki 2 na siku 2.
Mhm. Ilikuwaje toka umefika mpaka sasa?
Okay, kutoka nimefika walinitaka niki quarantine, ambayo hiyo ni kawaida sasa hivi kwa nchi yoyote.
Mhm. Kulikuwa na
Ni lazima ukae quarantine, hata kama kwetu ni lazima utakaa quarantine.
tumesikia habari kwamba baadhi ya watu kutoka Afrika wamekuwa wakisumbuliwa sumbuliwa. Sijui kama ulikutana na visa kama hivyo au hapana.
Hapana, sijasumbuliwa kusema.
Mm.
Nashukuru nilikuwa kwenye quarantine, lakini huwezi kuamini nilikuwa kama niko nyumbani kwa sababu walikuwa wakinitreat vizuri as long as nilikuwa nafuata maelezo kwa ajili wanataka ufanye kile kitu wao wanakupangia, na hiyo ni kwa ajili ya juu yetu, hawafanyi kwa juu yao, ni kwa ajili yetu sisi.
Mhm. Mm.
Okay, nimekaa ni siku 14 na nimemaliza vizuri, yeah.
Mhm. Mhm. Na vipi, tumesikia kwamba baadhi ya watu kidogo labda walikuwa wanaleta matata kwenye kufuata taratibu za karantini na sheria, kidogo kukawa na matatizo. Sijui kama wewe na Watanzania wenzako mnaoishi huko Guangzhou hali ikoje?
Mimi kwa kweli sijawahi kupata kwangu mimi na hata kwa Tanzania wenzangu sidhani kama kuna hali kama hizo, kwa sababu mimi nimefata yani utaratibu wote ambao wanatupangia tufanye, mimi nimefata sawa.
Mhm.
Kwa hiyo sikukutana na kwa sababu nimefuata vile wametufahamisha tufanye,
Mhm.
na hii ni kwa, imetoka kwamba Watanzania wote hii habari wako nayo kwa ajili, imetoka kwa balozi wetu wa Tanzania ambaye yuko hapa pia ametuamuru tufanye hivyo, kwa sababu kila nchi unayokwenda kuna sheria zake. Kwa hiyo inabidi tufate. Hatuwezi kufata sheria, yani hatuwezi kuwa Tanzania na tukaacha kufata sheria za Tanzania. So tumekuja China, lazima tufate sheria ambazo ziko China.
Mm. Na maisha yako ya kawaida vipi? Kwa mfano unaweza ukatoka nje sasa hivi na ukitoka hakuna usumbufu wowote?
In fact, kutoka nimemaliza quarantine yangu natoka nje, sina shida.
Mhm. Mm.
Sana sana tu ni kujikinga, lakini sina shida, hakuna mtu ananifanyia harass.
Mhm. Mhm.
Naenda na shughuli zangu, rudi kama hivi kawaida.
Mm. Kama ukitaka kwenda supermarket hamna usumbufu?
Naenda supermarket kwa sababu mimi chakula yangu nyingi natumia kwa supermarket. Naenda supermarket, nafanya shopping. Yeah.
Mm. Aha. Sawa, nakushukuru sana Hamisa. Asante sana.